Simfuatilii. Nachomwambia namwambia ukweli, namfuatilia nitamfuatilia na nini cha kufuatiliwa?
Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bado tupo na tukio la mama aliyetrend sana hapa mtaani. Sisi kazi yetu ni kusogezea watu wanaotrend, matukio yanayosumbua, heka heka za mtaa. Tupo na Mama Salama akiwa anamuumbua mama wanamfahamu kwa jina la Bi Pili. Bibi ambaye ametrend sana mtaani hapa kwa kuruka na vijana wadogo wadogo ambao kidogo wanafumaniana wao kwa wao wenyewe, lakini mwisho wa siku wachungaji nani wote wanafumaniwa, wengine wanafumaniwa. Anyway, tukasema hapana, haiwezekani. Leo bahati mbaya Mama Salama amekutana live na huyo Bi Pili. Tukio limetokea, lakini bahati nzuri wakakutana tena mtaani. Mama Salama bana huwa hanaga dogo, hakuonesha unyonge, ilibidi amchane live. Tukasema hapana, kwa nini tena kila mtu lazima ongee naye? Mama Salama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa nini tuanzie hapo? Kwa nini wewe na Bi Pili? Kwa nini umeshindwa kumnyamazia? Kwa nini usingenyamaza ukaendelea na mambo yako? Na kwa nini Bi Pili?
Na kwa nini ninyamaze?
Ni mtu mzima, anajua anachokifanya.
Amekosea. Ni mtu mzima anajua anachokifanya, ila amekosea. Ile sio sheria. Si unaelewa? Ile sio sheria jamani. Hata sasa hivi hata mtu akasikia lazima anaweza hata akashtakiwa yule. Kwa sababu watoto wadogo jamani sasa hivi mnawabemenda.
Lakini yule sio mtoto mdogo. Mchungaji ni kijana, yule kijana Uramso mwenyewe ana miaka 21.
Sio mtoto mdogo lakini hajalingana na dada Pili.
Ni bibi kwa bahati mbaya, lakini wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Hapana. Sio kwa watoto kama vile afu kuwagonganisha. Sasa leo ndo story imetrend mtaani kwetu kote. Mimi pale naamka nikaangalia vimaji vangu vya bomba. Na nyie sasa kwa sababu mnapenda umbea, mmetaka tena nikae chini nianze kuwaelezea. Lakini ndio hivyo mnanikatisha mzano, nataka nikachote maji nifue nguo.
Kidogo tuongee mawili matatu sasa, utueleze hii imekaa vipi?
Kiukweli Dapili kakosea. Hata kama unamtetea. Kweli hawana utoto udogo wa hivyo. Umri wao sio nani, lakini kwa Pili yule tayari ni kama watoto wake wale au wajukuu. Kwa sababu hata yeye ana watoto wakubwa. Kwa nini awafanyie vile? Je, tupate picha sasa. Umetokea ule ugomvi. Hamadi mwanae kaingia pale. Hajamdhalilisha.
Mwanae aingie chumbani kwake?
Ndio kaja kumsalimia mama yake sasa.
Chumbani?
Jamani, mtoto atakuja kusalimia akae nje.
Sasa akiambiwa subiri kidogo ninavaa.
Sasa wewe ugomvi kama ule kuna kusubiri kidogo navaa. Mtoto kaina maana kama yuko nje sikasikia timbwili zima. Kwa kweli Dapili leo kakosea sana bwana.
Nimeona na wewe umeamua kuvaa naye. Umeamua.
Mimi bwana ni msema ukweli. Ananichukia nchukie. Mimi bwana jambo nikilijua sitaki hata kuweka kooni likaniletee nani kansa koo eti kisa neno la kuliongea najua. Hilo ndo sitaki katika maisha yangu. Itikeli hizo sina.
Amemind lakini.
Atajijua mwenyewe.
Anasema kwa nini unamfuatilia?
Simfuatilii. Nachomwambia namwambia ukweli, namfuatilia nitamfuatilia na nini cha kufuatiliwa? Yeye mwenyewe maamuma yupo kama mimi tu. Maisha yake egemea ulipe. Mpaka leo analia kitanda cha mbao. Utasema yule timu amenizidi nini mimi?
Hamna kitu uongo.
Sasa
Kumbe mnajuana.
mimi namjua, simjua Dapili hapa mtaani usichokijua. Hata enzi zile za wachai hata mama Hasani nani nani, tulikuwa ni watu ambao tuna ukaribu. Uadui umekuja baada ya kutrendisha mambo yao, kuyaweka wazi, ndo tulipojenga uadui.
Lakini kwa jinsi ilivyo na dandani kabisa inasemekana kuwa yule mama ni mshirikina bwana.
Tena vibaya mno.
Hem, tuambie ukweli siri zake. Ni kweli ni mchawi?
Tena kigagula mkubwa sana. Ana viwango vya hali ya juu. Ndio maana nakwambia wale watoto sio kwa kawaida jamani. Sio kwa kawaida, watoto ni wadogo. Sio kwa akili zao. Huku mtaani kwetu kuna mapiskali kibao. Leo we kweli wakalione lile bibi. Ina maana tayari pale kuna kitu kinachoendelea. Kama kawaida yangu naambiwaga mbea na kierere kutoa siri za watu, lakini natoaga siri, sitoagi siri, sinaga umbambamba. Sitoagi siri ambayo haijathibitishwa na TBS. Siri zangu zote zimethibitishwa na TBS, msichokijua. Bibi Pili ni kigagula. Tena likigagula, naona hapa jamani nazidi kununua maadui. He. La mama Hasani alijapoa linaingia hili.
Maadui wanazidi kuongezeka.
Na mimi ndo ninawataka. Unajua ukiwa na maadui wengi unatoboa kimaisha. Sana.
Sio kwamba wanakuchelewesha, wanakurudisha nyuma.
Hawakucheleweshi, ukitengeneza maadui wewe unatoboa siku sio nyingi.
Lakini mbona siku hiyo ulikuwa unalalamika kwamba kwa nini wananifuatilia mimi? Mimi na nini?
Kwa sababu gani?
Au ni wewe ndio unaowafuatilia?
Siwafuatilii bwana, mimi kinachoniumiza kusema ukweli mwenzenu, kupata kansa yako sipendi.
Mm.
Ndio kinachoniponza.
Mm.
Tuseme kama Dapili. Hii story imetrend.
Mm.
Mimi nilikuwa zangu kwangu.
Mm.
Ila nimeletewa habari asubuhi hii kwa sababu sijatokea huko mitaani kwao. Si unaelewa?
Mm. Mm.
Sijatokea. Watu wanakuambia kwa Dapili kelele nini?
Mm.
Dapili kafumaniwa.
Mm.
Si ndio tayari story isha trend hapa.
Mm, kweli.
Story imetrend vibaya mno.
Lakini kwa jinsi ulivyoongea naye Bi Dapili nimeona mmekuwa na jaziba, mmegombana.
Yaani asichokijua yeye anajibu shiti kwa sababu jambo tayari lishakuwa gumu.
Mm.
Ngoma ishakuwa nagwa.
Mm.
Kwa hiyo pale anajibu majibu ya kishujaa, yaani kama vile ananchamba.
Mm.
Alafu mimi leo amenikuta sina mudi sababu ndo nimetoka kuamka.
Mm.
Bado sijachangamka, hata sijaweka hata kitu mdomoni, hata mdomo ukaleta ladha.
Mm. Ah, I say, lakini kwa namna hali ilivyo wewe na jinsi ulivyoongea naye unaona kabisa ni mtu ambaye anaweza akabadilika.
Pili, yule kubadilika nimeona kabisa pale hamna.
Mm. Mm.
Mabadiliko pale hamna.
Kwa kumbe ulikuwa unatwanga maji kwenye kinu.
Kwa sababu nimeangalia majibu yake ya kishujaa.
Mm.
Anajibu kishujaa na anajiamini.
Mm.
Hicho ndio kinachonishangaza mimi.
Mm. Kwa hiyo hamna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unatwanga maji kwenye kinu.
Kwa pale ninavyoona na kwa limetwanga maji kwenye kinu.
Mm. Basi kwani usimwache tu akaendelea na mambo yake sasa?
Kwa pale yani mimi kumwacha nitamuacha.
Mm.
Ila jamani kutrendisha nitatrendisha. Na mimi nitamfezesha kwa kutrendisha mambo yake.
Hautaacha. Mm.
Yaani kuanzia sasa hivi sasa naanza kufuata habari zake.
Mm.
Bampa tu bampa.
Wewe na Dapili. Simu zitaita?
Ninapokuambia nafuata habari zake mimi nina mbambamba.
Au mtamalizana kimya kimya huko wenyewe.
Simalizani naye kimya kimya, anachokijua anataka nimfezeshe aache haya mambo.
Kwa hiyo kuanzia kesho tuanze kuja sasa live.
Yaani live.
Tusichelewe.
Habari zake ninazo, asichokijua nilikuwa nimeziweka chini ya kapeti.
Mm. Mm. Ulikuwa unamchukulia poa tu.
Nilikuwa namchukulia kawaida ila namuona uko anakuelekea anaharibu maadili.
Anaharibu. Lakini Mama Salama, wale ni vijana. Pointi yangu ya msingi kwamba ni wale ni vijana, ni watu wazima.
Sijakataa. Sijakataa baba.
Wewe unachoumia sana ni nini? Maana kutoka na vijana
Kwa kweli Mungu si kaniumbaje.
wameshindwa labda vijana hawajaona piskali. Unajua piskali nazo zinazingua sana saizi.
Tatizo la watoto wetu nao narudi pale pale jamani pa zamani slope.
Miteremko.
Mnataka mwekeo ganda la ndizi, nyie kazi yenu tu mnashuka. Ndio kinachowaponza kwenda kukutana na mibibi.
Kina Marioo ni wengi saizi.
Sana. Watoto wetu sasa hivi hawataki kufanya kazi. Wao wanataka tu wapate sehemu pa kulala na kula bure. Hicho ndio kinachowakuponza.
Ndio. Bana mtazamaji, tulikuwa na mama yetu hapa, Mama Salama bana, akiwa anawaponda sana vijana kupenda slope. Vijana wanaharibu sana kupenda slope, miteremko. Tufanye kazi, kina Marioo ni wengi sana.